Naam, tusonge mbele akituarifu sasa Leonard Wamalwa kwa siku moja tu baada ya Rais Dr. William Ruto kutangaza majina ya mawaziri wateule anaotaka hudumu kwa baraza lake jipya la mawaziri. Mashirika ya kijamii sasa yamejitokeza kupinga kurejeshwa kwa mawaziri waliotimuliwa kuhudumu kwa baraza jipya hilo la mawaziri.
Wakihutubia wanahabari jijini Nairobi, viongozi wa mashirika ya kijamii wakiongozwa na Sheila Masinde wa Transparency International, Kawira Wambua wa Inuka Kenya ni Sisi na Cornelius Oduor wa Kenya Human Rights Commission miongoni mwa wengine, wamesema kuwa ni kinyume cha katiba ya Kenya kwa rais kuwatimua mawaziri kwa kufeli katika nyadhifa zao na kuwarejesha tena kwa muda wa juma moja.
6 of the 11 nominees served in the previous cabinet that was dissolved by the president following overwhelming feedback from Kenyans regarding the responsiveness of government in the performance of its functions and primarily because of their failure to enhance efficiency, effectiveness, transparency and accountability in public service delivery. This was an admission by the president that his government had failed, and their dismissal was an indictment of these former cabinet secretaries. Therefore, the reappointment of the 6 nominees is unconstitutional insofar as they do not meet the requirements of Chapter 6 of the Constitution of Kenya. It is also an affront.
Na tuna hofu sana kwamba watu ambao walifutwa katika ile cabinet ambayo ilivunjwa, dismissed, wameweza kuteuliwa tena, na kulingana na sisi dismissed ni jambo disciplinary. Ukishafanyiwa disciplinary kawaida haurejeshwi, na ni jambo ambalo linasikitisha sana, sababu tungetumai kwamba atasikiza yale ambayo Wakenya wanataka na aweze kuteua watu ambao wanafaa kwa hakika kuongoza katika baraza la mawaziri.
Mashirika hayo sasa yamemtaka Rais Ruto kuweka wazi vigezo anavyotumia kuwateua mawaziri wapya, hasa uwajibikaji, rekodi za utendakazi na masuala ya uadilifu, huku akitaka serikali na Wakenya kuvipa nafasi vyombo vya habari na mashirika ya kijamii kutekeleza wajibu wao kwenye jamii.
And by doing what he did, the president says it doesn't matter, that those deaths don't matter. If they are to matter, he needs to step back, get the audit done of those who are being appointed into office, and go ahead also on the beneficial ownership. We need declarations. But we would have expected the president to say, these are the criteria that he'll be using from now on, including track record, including accountability, including the fact that somebody is aligned to their docket.
Against this background that we are deeply concerned by the recent letter by the government of Kenya implying that civil society organizations fund and support unlawful behavior and unruly protests, which are a stark contradiction to our work. We categorically repudiate these unfounded accusations and ask the government to remain true to the Constitution and protect independent civil society organizations and the media in Kenya.
We call upon the government and all stakeholders to protect the Kenyan civic space. CSOs must be allowed to operate without undue interference or baseless accusations.
Wakati huo huo, mashirika hayo yamemtaka mkurugenzi wa kitengo cha DCI kujiuzulu wadhifa wake kwa kuendelea kushuhudiwa kwa visa vya utekaji nyara wa Wakenya mbalimbali wakiwemo wanahabari pasipo kuchukua hatua zozote.
A clear confirmation that the DCI has been abducting Kenyans and peaceful protesters. We strongly call for his immediate resignation and that he be held accountable before a court of the law for these abductions and disappearance of Kenyans.
Nikiripotia West TV kutoka jiji kuu la Nairobi, naitwa Leonard Wamalwa.